Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Leo tumekutana na kijana ambaye naweza nikasema mpambanaji, lakini pia ni moja kati ya wale ambao wanapambania ndoto zao. Kwa kiasi fulani ameweza kufanikisha, ila nyuma ya kuna mengi mazito ambayo aliweza kukumbana nayo, aliweza kukutana nayo mpaka leo yupo katika ofisi hizi hapa ambazo tumeweza kuzitembelea, ofisi za Boss Kalewa. Sasa kuna mengi mazito utakwenda kuyafahamu hapa hapa kupitia King Po TV. Kikubwa tafadhali tu ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, subscribe, turn on notification, mambo yatakuwa poa kabisa. Acha tuungane na ndugu yetu. Mambo vipi?
Kwa inakuwaje?
Kama harakati zinasemaje?
Ah, good mwanangu.
Bwana, kwa majina kwanza tukufahamu. Unaitwa nani?
Kwa jina halisi naitwa Paskali. Jina la umaarufu ni Naga, Naga Poka.
Naga.
Yeah.
Okay, sawa. Hebu tuzungumzie kipindi kile ambapo wewe ulikuwa unaitwa Pascal. Kwanza nataka tufahamu historia yako, toka ulipotoka mpaka hapa ulipofika. Iko vipi?
Ah, mi historia yangu kwanza, mi ni mtu wa Mbeya. Mbeya wilaya moja inaitwa Kyela. Yeah. In short ni hivyo tu.
Okay, sawa. Mapambano yalikuwaje?
Mapambano mpaka niko hapa kwa ndani ya Boss Kalewa. Ah, cha kwanza ninachotaka mjue kwamba Boss Kalewa mimi ni brother yangu kabisa. Brother yangu kabisa, mtoto wa mama yangu mkubwa.
Okay, sawa sawa. Unahisi kwamba uliweza kufanikisha kufika hapa ama kuwepo hapa kwa sababu ya undugu au ni kitu gani cha ziada ambacho kiliweza kumshawishi boss kama boss kuweza kukuweka katika sehemu kama hii ni kubwa of course?
Amna, ndio naweza kusema ni undugu. Hata hivyo sisi tuna ndugu wengi sana. Lakini kikubwa tu ni uaminifu. Ya, ananijua vizuri brother yangu mimi. Nimeshaishi naye katika mazingira magumu sana. Afu yeye mwenyewe alikimbia mazingira ambayo nimeishi mimi. Ni mtu mmoja mvumilivu sana. Ya,
Hebu tuzungumzie hayo maisha ambayo uliweza kuishi naye. Maisha yale magumu, yani naweza nikasema hivyo.
yani maisha ambayo mtu yani kama tuseme kama upo boarding, yani mtu unakosa nafasi yani hata kucheza na wenzako, kupiga story, kucheza mpira I mean. Yani maisha fulani yalikuwa kama tuko kifungoni, lakini ilikuwa ni malezi ambayo mimi nimeishi nayo kama miaka 8 hivi. Lakini ni malezi ndo ambayo mpaka sasa hivi amenifanya yeye kuniamini mimi kwamba huyu dogo anaweza akanifanikisha katika issue zangu.
Sawa. Tukizungumzia katika swala la business kama hivi, kwanza nataka nifahamu wasanii ambao tayari umekwisha fanya nao kazi mpaka sasa.
Ah, wasanii ni wengi, wasanii ni wengi sana ambao wanakuja na tunafanya nao kazi. Yaani wengi sana. Dulla Makabila tumemvesha. Mmoja wapo na Nilia Podo cha Odele tumemvesha. Kayumba amekuja tumemvesha. Hadi wao wasanii wa maigizo wengi tumewavesha vesha.
Hivi wanasema kwamba wasanii huwa wanatumia majina yao kuweza kujipatia mambo mawili matatu. Kwa upande wako umekutana nayo changamoto kama hiyo?
Kivipi yani sija?
Yaani kwamba msanii anachukua suruali na kama wangu ameenda kukutangazia.
Ya, in short wengi wanakuja kwa plani hiyo bwana, kwamba tuveshe, najua afu naenda kukurusha kwa ajili, lakini kwa sababu sisi tuna malengo, tunataka tufike sehemu. Sio mbaya kwa sababu kidogo wenyewe wana majina. Kwa hata hiyo kitokea hivyo anataka tumveshe, anaenda kushoot amini au anaenda kwenye interview. Kwa huwaga sisi tunatoa kwa support, tunatoa support yani kwa mtu yoyote yule ambaye anatuomba, kwa sababu afiki kwa sababu ya jina lake. Sisi tumveshe mtu kwa sababu ya jina, sijui una jina kubwa, kwa sababu kwanza umekuja umetuomba, alafu na sisi cha pili kwa sababu tunataka tufike mahali fulani. Kwa sio kesi. Ndio maana unakuta tuna maduka mengi, yani kila sehemu tunasambaza, yani ulipo tupo. Kwa yani kikubwa tu yani kwanza tujulikane kwamba Boss Kalewa ni nani. Sio mtu mkubwa sana, lakini ni mtu mmoja ambaye anapenda sana mafanikio, anapenda kuwa mtu fulani. Yeah.
Jambo gani ambalo uliweza kupitia katika life lako na ukasema kwamba du, hili ni limekuwa ni gumu kuliko
Kupitia katika
katika maisha yako, ni jambo zito kubwa ambalo hutokuja kulisahau labda?
mimi nimepitia mambo mengi sana yani. Mambo mengi sana yani. Yaani short mimi naenda kuzungumzia katika changamoto za kazi. Nimefanya kazi sehemu nyingi sana, afu kazi ngumu sana. Kazi ambayo sitakuja kuisahau, yani mpaka nimetoka huko sasa hivi niko hapa kwa Boss Kalewa na nipo kama meneja. Ni kazi moja nilikuwa nafanya, naamka saa 8 usiku. Kazi ya viwanda hiyo. Nilikuwa nafanya kazi katika kiwanda fulani huko Kigamboni.
Nilikuwa naamka saa 8 usiku natoka saa 6 asubuhi. Yaani nilikuwa sina muda wa kupumzika, ni usiku nalala kidogo tunastuka. Ukipitiwa yani nafasi yako katika kazi imetoka, ubidi uanze tena kesho yake.
Na kazi kubwa ilikuwa ni nini?
Kazi kubwa, yani hiyo kazi kwanza nilikuwa nafanya kazi na hiyo kiwanda kikopo cha Waarabu. Hiyo kazi tulikuwa tunatengeneza ice. Ice yani mabarafu makubwa yale ambayo yanatumika baharini kusafiri, wavuvi wanasafiri nayo, wanavyosafiri nayo wanaenda nao labda kuvua samaki sehemu nyingine. Waga kama wanarudi huwa wakishavua wakiwa wanarudi huwa wanatumia hata wiki. Sasa zile barafu kwa sababu ni ngumu afu kubwa, huwa zinatumika katika kunanilia kuzuia samaki wasiharibike mpaka wanapofika wanafika nao mjini. Yeah.
Mara ya kwanza kufika Dar, kitu gani ambacho ulikuwa umekutana nacho afu ukashangaa kinoma noma?
Kitu ambacho nimekutana nacho cha kwanza, nilishukaga pale Kigamboni, kuna kibao kimoja kiliandika usije mjini. Kile kwanza kiliniogopesha kwa kweli yani. Kibao tu kimeandikwa tu usije mjini. Kile kiliniogopesha na nikicheki kati niko mkoa nilikuwa naangalia tu kwenye video bwana masuala ya mjini yako hivi na hivi. Kwanza kile kiliniogopesha ni hicho tu kwanza.
Sawa. Wewe ni moja kati ya watu ambao naweza nikasema ni miongoni mwa wale ambao wewe ni designer pia, si ndio?
Yeah, mimi ni model, ni designer. Yeah, navesha watu, wasanii wenyewe wengine nawavesha ni wenyewe wanaelewa.
Tuzungumze kidogo kwa uchache sana. Diamond Platinumz unamzungumziaje?
Diamond kwanza mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Sana sana sana. Kwa sababu ni msanii ambaye hapo mwanzo ndio alikuwa na mambo mengi kwa sababu na ule ustaa ambao alikuwa anaibuka nao kipindi kile. Lakini sasa hivi ni msanii mmoja ni mkubwa sana. Najua anakutana na vitu vingi sana, watu kumbeza, watu yani maneno kuhusu yeye kutokana na nini? Ni msanii mkubwa, kwa ni kama ni mtu fulani mwenye matunda, ni kwa kupigwa mawe kawaida kwake yani. Kwa mimi na kikubwa ninachoangalia ni kazi yake ambayo anafanya na anaitambulisha vipi katika hii nchi yetu ya Afrika, anaitambulisha vipi. Kwa hamna ambaye haelewi hilo, lakini ile unakuwa ubishi tu utatu wa huku na huku, lakini hali halisi Diamond anajulikana ni mtu gani katika sanaa yetu hapa Afrika.
Ikitokea anakuja ofisini kwako kuweza kuchagua mbili tatu, akataka umpe mkono, kwa upande wako wewe utaweza kukubali kumpa mkono au inakuwaje?
Mimi nampa mkono waga, siamini vitu ambavyo vinaingilika kwa sababu yani shoti kama masuala ya kishirikina sijui yani wengi wanahisi kama ni hivyo, ni kwamba Diamond ana ushirikina fulani. Mimi siamini katika hiyo, mimi naamini katika Mungu tu.
Wasanii ambao nafahamu washakupeana mikono na Diamond Platinumz, unaweza kunitajia kidogo?
Wasanii ambao wamekutana wamepeana mikono na Diamond wengi, kina Rich Mavoko wamepeana na Diamond mkono. Yeah.
Okay, sawa. Rich Mavoko mpaka sasa tukimzungumzia hayupo katika tasnia ya muziki kivyo ambavyo alikuwepo before. Huhisi kwamba huenda inawezekana ikawa ni kweli jambo kama hilo?
Hamna. Najua hata katika kujiamini sana kunaweza kukusababishia matatizo. Rich Mavoko alishajiamini sana na alijazwa sana na watu pembeni kwamba wewe unaweza kuliko mtu fulani. Haya, na yeye akajiaminisha kwamba niko hivi. Kwa ndo ile moja ya kitu ambacho yeye mwenyewe kinamfanya mpaka saizi hayupo kwenye ramani ya muziki.
Harmonize ameweza kuchukua nafasi kubwa kwa sasa mpaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kumpa pongezi kubwa sana na kuweza kuthibitisha kwamba Harmonize kweli ni tembo. Hii ni nafasi ya Harmonize kwa sasa katika muziki wa Bongo Flava. Unaizungumziaje?
Harmonize kwanza mimi simpingi Harmonize. Ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ila kuna vitu ambavyo akipunguza, kuna vitu vidogo tu ambavyo akipunguza atafika mbali sana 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 sana. Hata si nimeshangaa hata Harmonize kwa ajili gani hajachaguliwa kwenye hizi tuzo ambazo hapa katikati ambazo wasanii wamechaguliwa, baadhi ya wasanii hapa Bongo, kina Diamond, kina Zuchu, kina Marioo. Kwa hiyo nilishangaa sana ambavyo Harmonize hakuchaguliwa katika tuzo yote. Ndio maana nimekwambia kuna vitu vidogo tu angepunguza vitu vichache tu. Na bonge la msanii, mimi simpingi wala sina wananilia naye. Toka yupo Wasafi nilikuwa namkubali.
Okay, sawa. Uko dukani, anakuja Harmonize, anakuja Diamond Platinumz. Wewe ukiwa kama ni meneja wa duka lakini pia ukiwa kama mhudumu pia, yupi ambaye utakimbilia kuweza kumhudumia kwa haraka?
Mimi katika dukani hapa ni in short, mteja ambaye namhudumia ni yule mteja ambaye atakuwa wa kwanza kuingia. Sijui kama ni Diamond atatangulia au Harmonize. Yeyote atakuwa wa kwanza ndo wa kwanza namsikiliza huyo huyo. Yeah.
Jux ushawahi kufanya naye show yote labda?
No, Jux sijawahi kufanya naye issue. Sidhani, lakini nahisi kama kuna watu labda nawatumia, aliwatumia labda kuja kuchukua labda mzigo au kufanya nini. Kwa hiyo lakini sidhani kama ameshawahi kufanya naye kazi.
Msanii gani mkubwa ambaye ulifanya naye kazi na ukafeel fresh, yani kwamba da kweli leo najisikia fresh nimefanya kazi na mtu mkubwa?
Msanii mkubwa. Msanii mkubwa niende nikasema ni Baraka Da Prince, kidogo mwenye jina, kwa sababu hata hivyo Baraka yeye hakuja yeye. Ila kuna nyimbo fulani hivi ya mshikaji wangu anaitwa Dawei. Aliimba na nilia na Baraka Da Prince. Kwa hiyo mimi ndo nilihusika katika kuwavesha. Na nguo nilizitoa mimi mwenyewe nikamdesign Baraka. Nilikutana naye location tu in short. Nguo alikuja mshikaji wangu tukachagua nikaenda kumvesha.
Hivi unakutana na msanii location, unakadiriaje size za nguo zake?
Si unaona tu tunakutana nao tunawaona kwenye TV, kwa hiyo naweza nikajua. Yaani mimi in short mteja yote akija hapa kuna mtu anataka amnunulie nguo. Kama ana wasiwasi na labda sijui itamtosha hii, sijui itamtosha, mimi ukinionyesha tu picha, kwa uzoefu ambao ninao, nimeuza nguo muda mrefu, ukinionyesha picha naweza nikakwambia huyu anavaa size hii na unipingi, yani itakuwa hivyo hivyo.
Changamoto kwa watoto wa kike ziko vipi? Maana najua pia watoto wa kike bwana akionaga mambo kama haya kidogo wanakuwa wanakimbilia sana. Hii unaizungumziaje kwa upande wako?
Kukimbilia sana kuhusu nini labda?
Ni kwamba anaelewaga sana mikato ya madesigner unajua.
Hiyo changamoto zipo na mimi huwa nazikabili tu. Inategemea na changamoto hiyo inakuja vipi yani.
Mara ya kwanza kukutana na mwanamke and then sio mara ya kwanza kukutana na demu kama vile, hapana, ni kwamba katika biashara sasa akakuletea za kukuletea kwamba akahitaji kuchukua kitu, lakini labda wewe pia ye akupe kitu. Isha kutokea kitu kama hicho?
Hivyo vitu sijawahi kutana navyo, ila nakutana na changamoto labda mwanamke huwa labda anajirahisisha kwa sana, kwa sababu anajua mimi nipo dukani, au kwa sababu mimi na mteja namkaribisha kwa tabasamu, yani lazima yani afurahi atakuja tena. Kwa especially kwa mwanamke nikimuonesha katika ile hali ya kutabasamu, huenda yeye atafeel labda da huyu mkaka labda atanitaka. Kwa atahitaji labda kitu kwa vile anavyotaka yeye, sio kwa bei ambayo nauza mimi. Kwa atajirahisisha kivile, si unajua? Kwa hizo changamoto mimi najua kabisa huyu anataka nini, huyu anataka nini. Kwa kawaida sana.
Bwana, kuna mengi sisi pia watu wanakuwa wanayafanya. Tukiangalia katika tasnia hizi, tukiangalia katika masuala haya ya nguo, wengi wameweza kujikita na kila mmoja anajitahidi kupambana kadri ya uwezo wake, mradi aweze kufikisha ndoto zake pale ambapo anahitaji zifike. Kwanza kabisa tumzungumzie Fred Vunjabei, unamzungumziaje?
Fred ni mfanyabiashara mkubwa kwa size yani. Yeah, Fred ni mfanyabiashara mkubwa na ni blaza, tuseme ni blaza kwa sababu ametuzidi umri. Yeah, ni mfanyabiashara tumemkuta katika biashara hii. Kwa na sisi tunafuata nyendo zake. Hapo mwanzo hakuwepo Fred katika biashara za nguo ambako anajulikana, hakuwepo akina Zizu Fashion, akina Big Respect kama unakumbuka. Kwa Fred naye hao wamewakuta, amekuja yeye. Na sisi tuko nyuma, hatuwezi kujua hapo mbeleni tutakuwaje. Kwa nahisi wakati wa Mungu ni wakati sahihi sisi kufika malengo. Kama aliweza Fred mpaka sasa hivi anajulikana Fred, na sisi tuko nyuma. Wakati wa Mungu ukifika na sisi tutafika pale alipokuwa Fred au zaidi.
Mambo gani ambayo unayakubali kutoka kwa Boss Kalewa?
Kwanza mimi brother yangu mimi, kwanza mimi ni mtani wangu. Yaani kama siishi naye kama brother, naishi naye kama mshikaji yani. Wengi hawajui, siishi naye kama brother lakini naishi naye kama mshikaji. Si unajua? Yeah, namkubali kwanza ni mtu mmoja mwenye huruma. Peace, anaishi na kila mtu wala hajisikii. Na watu wengine wakimuona hapa hawezi kujua kama huyu ndo Boss Kalewa kwa sababu yeye yupo normal. Yupo kawaida sana yani. Yeah.
Uliamini hii hatua ambayo ameweza kufika nayo Boss Kalewa kwamba itakuja kutokea siku fulani? Maana kuna baadhi ya watu wanasema mbona ni kama ghafla sana.
Hamna, kawaida. Kwa hatua ambayo amefikia bro, naweza nikasema mimi ni mmoja wa kumfikisha safari hii. Yaani ni mmoja, napambana sana kwa ajili ya bro kwa sababu napenda awe mtu fulani kama ulivyonizungumzia kuhusu Vunja Bei. Kwa na mimi napenda aje kuwa katika hali ile. Na mimi nipo nyuma yake napambana sana. Ili mradi tu bro afike katika hali ambayo yeye mwenyewe anawishi.
Okay. Unalipi pia la kuweza kuwashauri baadhi ya vijana ambao wao wanaamini sana mambo ya shiriki shiriki, kwamba mtu akifanikiwa basi katumia vitu fulani, unalipi la kuweza kuwashauri?
Au vijana ambao, au tuseme sio vijana tu, watu wengi hata watu wazima ambao wamemzidi umri, in short bro, wengi wanaamini iweje huyu mtoto mdogo ashike hela kiasi hichi, ana maduka mengi kiasi hichi. Wengi wanaamini kwamba kuna vitu vimehusika, lakini ni Mungu pekee. Nakwambia wakati wa Mungu ukifika, kila kitu kitanyoka.
Kila kitu kitanyoka.
Kila kitu kitanyoka ndugu yangu.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, vipi kuhusiana na mpango wa nyumbani? Tuna mpango wa kuweza kufungua ofisi kule pia au inakuwaje?
Saizi lengo letu kwanza tusambaze maduka hapa Dar. Mikoani hatuna hata duka hili moja. Ila ndo tunakotaka tuelekee huko. Lengo kwanza tusambaze maduka Dar. Tukishasambaza maduka hapa Dar, ndo tunaingia mikoani. Kila mkoa tunachimba. Yeah.
Sawa kabisa. Bwana, shukrani sana kwa time yako, lakini pia labda kama una lolote la kuweza kumalizia kwa wanaokutazama.
Hamna, mimi sina lolote cha kusema, lakini kikubwa tunaomba ndugu, marafiki, majamaa, watu wa karibu, in short yani wazidi kutusupport katika hii biashara yetu ya nguo. Kwa sababu ni nguo zetu ambazo ziko quality. Yani tunavesha nguo za kila rika, vijana, wazee, in short ziko hivyo yani.
Sawa, kwa Instagram, Facebook, sijui wapi kunapatikana vipi?
Mimi Instagram napatikana kwa Naga Poka. Naga Poka, Facebook hivyo hivyo Naga Poka yani.
Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, una lolote la kuweza kuzungumza basi hapo chini sehemu ya kuandika comment, dondosha comment zako, lakini usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kuweza kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Yes, ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Asante